Mwingine kwa pingu na akazikatakata, maana kuna nguvu ya aina fulani. Haleluya! Sasa wewe unaweza kosa kuingiliwa na ile roho ya kuvunja vitu, lakini unakuta kwa familia unazungukwa na magonjwa tu, zinaitwa bondages kwa Kiingereza, vifungo. Haleluya! Na unakuta unafanya kazi nyingi sana, pesa unapata nyingi, lakini haziwezi kupumzika kwa mikono, kwa maana kuna vifungo ulivyo ndani yake ambavyo ni kama zinatumika kama tutaita nini, kitu ya kuchukua chenye umepata. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta ugonjwa, wewe ukipona, kama ni mtoto amepona, baba anagonjeka, baba akipona, sijui nani anagonjeka, unazunguka tu pale. Haleluya.
Amen.
Na wakati mwingine inahitaji an anointing of God. Hiyo anointing inakuja na nani? Jesus who is able to break the chains. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Otherwise utakuta umezunguka, umezunguka, umezunguka na unakuta mapepo yanakuua. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo nimekuja kwa nguvu za Bwana.
Amen.
Na nimekuja kutangaza katika jina la Yesu.
Amen.
Akiwemo mtu kwenye mazishi haya aliye katika demonic bondages, na Yesu anayevunja minyororo wa kutembelee, akatakate minyororo ya magonjwa ambayo yamezunguka na kukula kila kitu chenye unadhokoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua unakuta watu wengine wako na huzuni mpaka unakuta mtu anajiuliza, kwani mimi, kwani sisi tulikosea Mungu? Maana kila wakati ni magonjwa. Kwani sisi Mungu hatuwazii mazuri? Hapana. Biblia inasema katika Jeremia 29:11, ninajua mawazo niliyo na mawazo sio ya maovu. Kwa hivyo kuna mambo unaangalia, unaona kabisa hakuna Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Na ninatangaza chini ya upako wa siku ya leo ya kwamba yeyote ambaye ameteswa na mapepo, na mapepo haya ninataka uangalie vizuri ya kwamba mapepo haya yalikuwa anaambia Yesu, tafadhali usitutume nje ya nchi hii. Watu mtumeje itũra rĩrĩkũ? Kwa hivyo mapepo yanaweza ingia kwa familia, yakitaka kukemewa yanasema tafadhali usitutume nje ya familia hii. Haleluya. Na ndio unakuta mapepo ya aina hiyo yalikuwa na baba, yako juu ya watoto, yako kwa wajukuu, maana ni chain. Haleluya. Unakuwa mnyororo. Si Bwana kwa jina, kwa nguvu zake na upako wake, siku ya leo kama kuna mtu wa aina hii, minyororo ikatika katike. In the name of Jesus.
Amen.
By the power of the blood of Jesus.
Amen.
Wakati huu ambao tumekuwa tukikumbuka kuhusu kifo na kufufuka kwa Bwana Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, wewe ambaye uko katika bondage ya magonjwa na mateso, Bwana akutembelee na atende muujiza in the name of Jesus Christ.
Amen.
Na mapepo yenye yamekuwa yakikataa, yakitaka kufukuzwa, yanasema hapana, sisi tunataka tu familia ya kina fulani. Tunayatangazia kwa jina la Yesu, lazima yaachilie watu wa hiyo familia ambayo yameshika in the name of Jesus Christ. Jambo la pili, unaweza kuta shetani ameingisha bondages katika familia kwa njia ya kuleta drugs and substance abuse. Unakuta kuanzia baba kama wameshikilia, si unajua ile kitu ilikuwa inaitwa bakiainioro, unakuta wote wameshikilia hiyo hiyo. Nilikuta nyanya yangu akikunywa hiyo ya mapua, na baba alikuwa ananiambia kama angekuja nyumbani na shopping hata iwe ni elfu ngapi, nyanya jambo la kwanza alikuwa anafanya ni kurutania kwa haraka haraka ili aone kama hiyo tobacco iko, kama haiko anamuuliza nikiwa hela. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na waliishi kukosana, maana baba ameokoka, wakati ule alikuwa mzee wa kanisa wa KAG, na sasa nyanya na yeye ni wa tobacco. Praise Jesus.
Amen.
Akikosa kuikunywa, si haikunywa, inawekwa kwa mapua, kusniff, kunusa, ana nosebleed. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe. Jambo ambalo ni muujiza wa kweli ni kwamba alipokuwa amekaribia kufa kama miaka 8, aliiacha immediate, akaambiwa unaweza wacha ukiokoka. Akasema ndahonoka ndirenunuaga, akaambiwa hautanunua, akaokoka, ndanunuire. Maana Jesus is the chain breaker.
Amen.
Na minyororo yote ambayo hata shetani ametudanganya hatuwezi iweza. Yesu anapoingia mahali Anatusaidia kuivunja vunja. Haleluya. So unaweza kuta familia watu wote ni kuzunguka. Mahali kikaburi chao cha kuzunguka ni drugs. Kama huyu sio wa chang'aa, ni wa pombe ameshufa. Kama sio wa pombe, sigara na bangi. Yaani wamezunguka hivyo na inawafanya, unakuta imewafanya watu si kitu, nothing. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na unakuta hayo mapepo yanaenda hivi ikitambanagia. Unakuta kama ni anko anaonyesha vijana wake kuvuta hiyo sigara na kukunywa chang'aa. Unakuta kama ni anti anaonyesha. Unakuta imeenda imeendelea ikifuatana. Na mapepo yale yanafanya hivyo kwa nini? Maana mapepo huwa yanasihi, yanasema msitufukuze katika familia gani? Natangaza hivi kwa jina la Yesu. Maana nimekuja na wahubiri wengine wamekuja.
Amen.
Tunatangazia hata familia hii ya mama huyu tunayemzika siku ya leo.
Amen.
Kama kuna minyororo ya aina hii, Bwana aingie ndani, aingilie watoto wake, aingilie wajukuu wake, avunjavunje minyororo katika jina la Yesu.
Amen.
Na mapepo ambayo hata yamekuwa yakikataa kutoka katika hii familia, we are not begging them, we are commanding in the name of Jesus, ya kwamba mapepo yale lazima yaachilie vijana wa mama huyu, lazima yaachilie wasichana wa mama huyu waweze kumtumikia Mungu na wawe huru na wawe huru kabisa. Natangaza hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hey. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Shetani yani unakuta anakandamiza tu. Praise Jesus. Natangaza hivi katika maeneo haya ya Bibilioni, mapepo ambayo yanaweza kuwa huwa yanaranda huku na wakati mwingine yanapotaka kufukuzwa, unasikia kukiinuka. Unajua, unaweza jua mapepo iko katika maeneo kukiinuka mhubiri aliye na nguvu za Bwana, unakuta watu wa kijiji wanampiga. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ile ya Kabazi inakuwa na hiyo mapepo ya aina hiyo. Kukiinuka anointed servant of God, unasikia anazingiziwa mambo sijui nini, sijui nini. Asipokuwa na Mungu mwenye ataenda, no ukorwo na Ngai, no ukorwo na Ngai waku rĩ, ndũmwethete, to Biblia Ngai uga Ngai Maathai nĩ mũkuo, ũkorwo ndũmwethete gĩkĩro gĩa gũkĩra ũrĩa ihũra mahũra marĩa ũrahũrwo. Rĩu ũkahũrwo nginya ũgakunĩkanio. Wakunĩkanio andũ makamaka kanitha othe makauga, we tũtiamwonire ndarĩ na Ngai. We tũtiamwonire. Ndarĩ na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mahinda mamwe nĩ ũbatiĩ kũmenya ona nĩa marakũhũra, ũkahoya nginya ũgathiĩ igũrũ rĩao. Mwathani arogocwo. Na igenyo iria marakũigĩrĩra ũgathiĩ beyond cio, ũkahoya Ngai akaringa ciama cia beyond gĩcambio kĩrĩa ũracambio. Tena andũ makũrora makauga, "Ah, ũrakorwo nĩ gĩcambio, mũndũ ũyũ nĩ mũitĩrĩrie maguta," na tũtingĩkararania na hinya ũyũ. Haleluya. Inasema nini? Ya kwamba utajua maeneo yako na mapepo yenye yanakataa kutoka wakati unaona mhubiri ameinuka. Kanisa inakuwa vizuri, inaendelea vizuri. Mungu anampa neema ya kujenga kanisa, Mungu anampa neema ya kununua mashini za kwenda injili, Mungu anampa watu wa kumsupport, lakini una realize washirika wote kwa ile kanisa wanainukia pastor. Na ni vizuri kujua ukiwa pastor ukirealize mshirika anakuinukia, roho yako inakuwaga na kitu inaitwa fighting back. Na ukianza kupigana wewe, ukianza kupigana na pastor mwenye amemwagiwa mafuta na yeye akuwe na spirit ya fighting back, hauwezi survive. Magonjwa inakushika ovyo ovyo, mateso inakushika ovyo ovyo, mapepo inapata ground ya kukupiga. Na ndio mimi huwa naambia washirika, ukikuwa na shida na mimi kwa kanisa langu, afadhali kutoka pole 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 pole. Ninasikia hayuko, ameshaenda. Maana ikiwezekana nianze kufight back, hauta survive. Nimemwagiwa mafuta. Haleluya. Na hauwezi pigana na mtu aliye na mafuta ukiwa katika ligi ya kawaida. Ni kama mtu ametrainiwa jeshi ati akuje huko, maana amevaliwa nguo za kawaida. Twikiraga thuti kawaida, twikiraga tai kawaida, twikiraga onakorwo ni atumia aitũ rĩ, mekiraga mindiro cia kawaida. Gũtikoragwo na mindiro cia hunjia, gũtikoragwo na thaa cia hunjia, ona iratũ gũtikoragwo cia hu, no nĩ makoragwo na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo anointing of God.
Yes.
Rĩu ĩno nĩ ta jeshi na mũndũ wĩ civilian.
Nĩguo.
Nĩ njũĩ nĩ mũrĩ muona, niĩ ndĩrona mũjeshi aingĩrĩte puru. Tũthigari tũtũ ti tũthigari, thigari cia kawaida, nĩ pole thigari. Ndigakĩrona huyu mtu anatukana askari. Thigari cia kawaida rĩ, cigoka kũrehe fujo. Huyu askari unakuta amepigwa na jeshi. Anatoka huko na suruali imeraruliwa.
Ni kweli.
Bwana asifiwe. Sasa ninasema hivi, ukitaka kujua maeneo yako na mapepo ya kukatalia ni wakati mhubiri amemwagwa mafuta, unafanya mambo mengi yenye yatasababisha injili iende juu, lakini Mungu, Ibilisi idha anakunyima watu wa kusimama na yeye, watu wanakuinukia, wahubiri wote wakikuona wanakupotelea. Unajua unaweza dhani ati kũrĩrwo nĩ ahunjia wĩcirie ati nĩ ũndũ wa kawaida. Aca. Ni mangĩkũrĩrwo ukue upande ule we. Imagine mimi niye pastor.